Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, wala musiwe Waislamu kalladhina, kama wale makafiri Makuraishi ambao kharaju min diyarihim, walitoka katika miji yao ya Maka, bataran, kwa batra, wariaa annasi, na kuwaonyesha watu, wayasudduna an sabilillah, na wakawazuia watu kutokuingia kwenye dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanayoyafanya ameyazunguruka, manake ayajua yote. Wala takunu, wala musiwe Waislamu kalladhina, kama wale Makuraishi ambao kharaju min diyarihim, waliotoka kwenye miji yao. Makuraishi katika Badri tulioisoma nyuma, bado tunaendelea, walipopelekewa taarifa na Abu Sufiani kwamba mali yenu inataka kuporwa na Muhamadi, mje munusuru mali zenu, walijikusanya wakatoka kwa wengi, na walijikusanya wengi wakatoka kwa Batra. Ala, atatuona basi, wanatoka kwa Batra, Batra kubwa kweli kweli. Tena na Ibilisi na yeye pia akaja akawasaidia, na yeye pia akaja na jeshi lake. Alikuja kwa sura ya Suraka, kwa sura ya binadamu, kwa sura ya Suraka na jeshi lake, akenda akawaambia, na mimi naja msaada kwenu. Wakajiona wako wengi sana, basi wakatoka kwa Batra kwamba leo Muhamadi na watu wake tutakwenda kuwavuruga vuruga. Abu Jahil alikuwa anasema leo ni siku ambayo tutakunywa pombe sana leo, maana tutampiga Muhamadi, tutalewa sana baadaye, tutafanya starehe sana, wanawake tutazini sana. Walitoka kwa Batra wakijua kwamba hawatushindwa. Matokeo yake wakawa ni wenye kushindwa. Msiwe hivyo nyinyi. Wala takunu kalladhina, wala musiwe kama wale ambao kharaju, waliotoka min diyarihim, katika miji yao, batra kwa batra, wariaa annasi, na wakiwaonyesha watu, wayasudduna an sabilillahi, na wakiwazuia watu kutokuingia kwenye dini ya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanaoyafanya ameyazunguruka kuyajua. Wala takunu mithla almushrikina, wala musiwe mfano wa makafiri, alladhina kharaju min makkata, ambao walitoka Maka kibran, kwa kibri, wa muraatan linnasi, na kwa kufanyaria kuwaonyesha watu, wayasudduna nnasa an dinillah, na wakiwazuia watu wasiifuate dini ya Allah, wayamnaunahum min ad-dukhuli fihi, na wakiwazuia watu kuto kuingia kwenye dini hiyo. Wallahu bima ya'maluna muhitun, na Allah kwa wanaoyafanya ameyazunguruka kuyajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, min amalihim, katika matendo yao. Wasayujazihim alaiha, na atawalipa kwa matendo hayo. Wa idh, kumbuka Muhammadi, zayyana lahum shaitanu, alipowapambia wao shetani, amalahum, matendo yao kuyaona mazuri. Wakala, na akawaambia, la ghaliba lakum alyawma, leo hamshindi, maana mimi nimekuja na jeshi langu kukusaidieni. Wa idh, kumbuka, zayyana lahum, alivyowapambia wao shaitanu, shetani, amalahum, maamali zao, amali zao mbaya, shetani aliwapambia kuona matendo mazuri, wakajiona wao ndo wako sawa. Waqala, na akasema shetani kuambia, la ghaliba lakum alyawma, hakuna wa kukushindeni leo, kwa mulivyokuwa wengi na mastulivyo, hakuna wa kukushindeni. Minan nasi, hamtoshindwa na watu wowote. Wa inni, na mimi hivi nionavyo, jarul lakum, na mimi nitakusaidieni. Kaja na askari wake. Falamma taraat alfi'atani, matokeo yalikuwa hivi. Falamma taraat, wakati yalipoonana alfi'atani, yale makundi mawili, kundi la kafiri na kundi la Waislamu. Kundi la Waislamu likiwa liko na malaika, kundi la makafiri yuko bwana Ibilisi na jeshi lake. Tuko pamoja? Ambaye katoa ahadi leo hamushindi na watu wote, na mimi jaru lakum. Falamma taraat alfi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili hayo, bwana mkubwa nakasa ala akibaihi, akarudi nyuma alikotoka, kwa maana akatoa nduki. Bwana Ibilisi alikuja na askari wake, eh?
Kwamba ambia nitakusaidieni hamshindwi leo. Alipokuja wakakutana, Ibilisi yeye anaona si mpumbavu kama wao. Alipofika pale Ibilisi anawaona malaika, yeye aona. Alivyoona jeshi la malaika Jibrilu kateremka pale, anapanga safu askari wake, akasema da, hapa hapa kaliki. Ndi. Akamwachia Abu Jehal na wenzake, akamwambia mtajijua wenyewe. Bwana mkubwa, si ulituahidi kwamba inni jaru lakum, mimi nitakusaidieni, mbona watu kimbia? Ndio mkataba wa shetani ulivyo. Shetani si mwaminifu. Falamma taraat alfi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili yale, nakasa, Ibilisi alirejea ala akibaihi, kule alikotoka kwa visigino, yani alikimbia mbio. Wakala, na akasema, alipo jamaa, mbona watu kimbia wewe? Akasema inni bari'un minkum, mimi bwana siko na nyinyi bwana. Inni ara, mimi nayaona ma ambayo la tarauna, nyinyi hamyaoni. Mimi naona jamaa wako askari wengi, nyamuoni hapo. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Muongo mtupu, muongo mkubwa, wamuogopa Allah toka lini? Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqabi, Allah ni mkali wa kutesa. Wa idh zayyana lahum shaitanu, kumbuka alipowapambia wao shetani a'malahum, matendo yao kuyaona mazuri. Wakala, na akasema la ghaliba lakum alyawma, hakuna kushindwa kwenu siku ya leo, minan nasi, kutokana na watu hawawezi kukushinda ni watu wote. Wa inni, na mimi jarun lakum, nitakusaidieni pia ni msaidizi wenu, nimekuja na askari wangu. Falamma taraatil fi'atani, wakati yalipoonana makundi mawili yale, nakasa, akarudi ala akibai, kwa visigino vyake, yani akarudi nyuma, akakimbia. Wakala, na akasema alipoambiwa bwana mkubwa ulituahidi vipi? Akasema inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi, siko pamoja na, si ulituahidi? Mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara, mimi naona ma ambayo la tarauna, nyinyi hamyaoni, na nyie mngeyaona niyaona, nyie mngekimbia hivyo hivyo, lakini kwa sababu muoni, nyie mwatazama pale muona Muhammad na masahaba wake, mungekuwa mwayaona yaliyoko pale mngekimbia na nyie. Inni ara ma la tarauna, mimi nayaona msioyaona nyinyi. Yaani naona malaika mimi hapo, tapambanaje mimi na Jibril? Siwezi. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqabi, na Allah ni mkali wa kutesa, mkali wa adhabu. Wadhkuru, kumbukeni nyie Waislamu, ayuha almu'minuna, yenye waumini, min ni'amillahi alaikum, kumbukeni neema za Allah kwenu. An hassana shaitanu lilmushrikina, pale alipowafanyia vizuri akawapambia sheitani, lilmushrikina, kuwapambia makafiri, amalahum, matendo yao. Fashajjaahum, akawashajiisha ala mulakati almuslimina, kuja kupambana na Waislamu, wa qitalihim, na kupigana nao. Waqala lahum, na akawaambia, la ghaliba lakum alyawma, leo hakuna kushindwa kwenu. Wa inni nasirukum, mimi ni msaidizi wenu. Wa mujirukum, na nitakusaidieni, nitakulindeni, min aduwikum, kutokana na adui zenu. Falamma altaka alfariqani, yalipokutana makundi mawili, fariqul mu'minina, kundi la waumini, maahu almalaika, likiwa liko pamoja na malaika, yansurunahum, wakiwasaidia, wa fariqul mushrikina, na kundi la makafiri, maahumul shaitan, wakiwa pamoja na shetani, alladhi, shetani ambayo sayakhdhaluhum, atawaacha mkono. Wala shaitanu, alikimbia shetani hariba mbio. Wakala lilmushrikina, na akasema kuambia makafiri, inni bari'un minkum, mimi siko na nyinyi. Inni ara almalaika, mimi nawaona malaika, alladhina ja'u, ambao wamekuja, linusratil mu'minina, kuja kusaidia waumini. Inni akhafu, mimi naogopa, an yuhlikani Allah, kuja kuniangamiza Allah. Wallahu shadidul iqabi, na Allah ni mkali wa adhabu. Fala yaqdiru ala tahammuli iqabihi ahadun, hakuna anayeweza ala tahammuli iqabihi, kubeba adhabu yake yoyote, hakuna anayeweza. Mimi naogopa bwana, uongo tu. Idh yakulu, kumbuka Muhammad pale yakulu almunafiquna, waliposema wanafiki, Walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao nyoyoni mwao kuna maradhi. Fi qulubihim, qulub ikitaja qalbu, qalbu maana yake ni akili nakusudiwa, eh? Idh, kumbuka, yakulu almunafiquna, waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao katika akili zao kuna maradhi. Tunaelewana eh? Walisemaje? Gharra haulai dinuhum, inawadanganya sana hawa Waislamu dini yao. Wanafiki na wale ambao akili zao kidogo kuna taira, fi qulubihim maradhu, katika nyoyo zao kuna maradhi, yani katika akili zao kuna maradhi. Walisema gharra haulai dinahum, inawaghururi inawadanganya waumini dini yao, eti watu 300 dini yao yawadanganya, eti Mungu atawasaidia wenda pambana na watu elfu nzima na ambao wana masilaha au hawana, eti wadanganywa ati watashinda, watafuta kwenda kufa bure. Gharra haulai dinahum, inawadanganya hawa dini yao, dinuhum. Wa man yatawakkal, Allah akajibu akasema hawajadanganywa hao kwamba eti watapata nusra ya Allah. Wa man yatawakkal ala Allahi, yoyote atakemtegemea Allah, fa inna Allaha azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu, hashindwi, lakini hakimu. Allah ana nguvu lakini ana hekima, nguvu zake hazitumii tu kiovyo ovyo, ana hekima. Idh yakulu almunafiquna, pale waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhu, na wale ambao katika nyoyo zao au katika akili zao kuna matatizo, wana maradhi. Gharra haulai dinuhum, inawadanganya hawa dini zao, dini yao. Waman yatawakkal ala Allahi, lakini yoyote ambaye amemtegemea Allah, fa inna Allah azizun, Allah ni mwenye nguvu, hakimun, tena ana hekima. Udhkuru idh yakulu almunafiquna, kumbukeni waliposema wanafiki, wa dha'fatil imani, na wale wenye imani dhaifu waliposema khadaa haulai almuslimina, imekhadaa kuwahadaa waislamu hawa dinuhum, dini yao, alladhi, dini ambayo yaiduhum, eti imewaahidi binasri, kwamba watapata nusra, ushindi, ala adaihim, dhidi ya maadui zao, maakillati aladadi, pamoja na uchache wa idadi yao, wa dha'fi aludda, na udhaifu wa silaha zao, eti wameahidiwa kushinda, wa kathrati adadi adaihim, na wingi wa idadi wa maadui zao, wa quwwati i'tadihim, na nguvu ya silaha zao. Walam yudrik haulai, lakini maskini hawakufahamu hawa, anna man ya'tamidu ala Allahi, ya kwamba yule atakayemtegemea Allah wahdahu peke yake, wayathiku na akamuamini, bima waada bihi, kile alichoahidi, minan nasri, katika kupatikana nusra, fa inna Allaha nasiruhu, hakika Allah atamshindisha, atamnusuru, walan yakhdhulahu, na hatomwacha mkono, mahma kana dhafuhu, kwa vyovyote na atakavyokuwa udhaifu wake, awe dhaifu awavyo, Allah atampa msaada. Wallahu azizun, na Allah ni mwenye nguvu, la yaghlibuhu ahadun, hashindwi na yoyote, hakimun fi qadarihi, lakini ni mwenye hekima katika kudra zake, wa shar'ihi, na kwenye sheria zake.